Epuka kutumia vyakula hivi kwa wingi ikiwa wewe ni mgonjwa wa tezi dume. Wale wanaume ambao wanakabiliwa na changamoto ya kutanuka kwa tezi dume, hata kama ina muda mfupi, hakikisha unajizuia kutumia vyakula hivi kwa wingi. Chakula cha kwanza, epuka kutumia nyama kwa wingi, hasa zile nyama za kusindikwa ikiwemo sausage pamoja na nyama ya kopo. Lakini pia chakula cha pili, epuka kutumia kwa wingi vyakula vilivyokaangwa kwa mafuta ya kiwandani. Ikiwa unapendelea sana kutumia vyakula vya mafuta, hakikisha unatumia yale mafuta ambayo sio ya kiwandani. Kwa mfano, unaweza ukatumia karanga, unaweza ukatumia samaki wa mafuta. Hayo ni mafuta asilia ambayo hayana shida yoyote na hayataleta changamoto yoyote kwa upande wa afya. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unajizuia kutumia vyakula vyenye chumvi nyingi. Na cha mwisho, wewe mgonjwa wa tezi dume, epuka kutumia pilipili. Hata kama wewe ni mwanaume unapenda chakula cha pilipili kiasi gani, ikiwa umeshabaini una changamoto ya kutanuka kwa tezi dume, inabidi ujizuie kutumia pilipili kwa wingi. By the way, kama unasumbuliwa na changamoto ya tezi dume, kutafuta msaada wa matibabu sahihi itakuwa ndo njia ya muhimu sana ambayo itakusaidia kupona tatizo la tezi dume.